Shukuru Mwenyezi Mungu Baba kwa kutupea nafasi siku ya leo tuje katika ibada hii. Ulituahidi ya kwamba hatutaishi kwa sababu ya mkate peke yake, ila tutaishi kwa neno lolote linalotoka kwenye kinywa chako. Twakuomba sasa kwa unyenyekevu na imani ukanene nasi. Nami mtumishi wako najikabidhi mikononi mwako, nikiomba unitumie kadri na mapenzi yako, ndiposa neno lako likatufikie sisi wote. Wabila imani, katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbusha neighbor na injili inaendelea. Ukimwambia ukiamini, mwambie na injili inaendelea. Huwa naamini kila wakati ni wa injili kuendelea, mambo yakiwa mazito, yakiwa mazuri, injili yaendelea. Jina ni Fred Waweru Kirathi. Nimetoka Presbytery ya Nakuru West, Parish ya Milimani. Tuko na kanisa moja tu inaitwa PCEA St. Ninians. Nimeokoka, Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Namfurahia hata kwa neema ya siku ya leo. Niko hapa kwa mwaliko wa wachungaji wenu ambao wamekuwa marafiki wangu wa kitambo sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya kutupea nafasi hii. Kama ibada ya kwanza, hata hii tumesukumwa na masaa, lakini tutajipanga vile mambo iko, ndiposa hata wale wengine ambao wako nje waingie nao wasome pamoja. Kumbusha neighbor, na injili inaendelea. Nataka kuanza na mambo ya Palm Sunday, ndio tuondokee hiyo tuingie mambo ya shukrani. Na leo kama vile tuliambia watoto, ni ile siku Yesu aliingia Yerusalemu akiwa amebebwa na punda. Kwa nini Yesu hakubebwa na simba? Imagine angeingia Yerusalemu akibebwa na lion. Si Herode na Pilato wangejikata wachomoke? Imagine angebebwa na mnyama mwingine, I mean, zebra, na hiyo nguvu yake na umaridadi na ni mrembo, ama giraffe. Do you know that the giraffe is the most proud animal? It knows I'm tall, dark and handsome. Mtadu. Even the walking, I mean especially the female one, vile inatembea hivi na malingo, igeigia ikisema leo mtajua hamjui nimebeba Yesu. Lakini alichagua punda. Punda. Nataka kusema jambo moja kuhusu Palm Sunday kupitia punda and then tuondoke hapo. The late former Prime Minister Raila Odinga, in all his demonstrations alikuwa anatukumbusha ya kwamba punda amechoka, mebeba kodi na kupigwa na polisi na nini, punda. Sasa huyo punda alikuwa amechoka ni nani? Yeah? Oh, ni nyinyi. Kwa hivyo nyinyi ni punda. Nilikuwa napitia njia mrefu ndio nikuite wewe na mimi uniite punda. So give your fellow punda a high five. Sasa mkumbushe wewe ndiye unabeba Yesu leo. So bebe you, it's on a light note. Mimi nimepitia kwa Raila hivi ndio nipite mahali kwa punda amechoka, na punda ni mimi, si ndio? Mimi nimebeba hii kodi yote, na saa hii angeamka akute bado kodi zimeongezeka na ni nyingi yenyewe. Lakini sasa sisi ndio tunambeba Yesu leo. Imagine katika the big five in the animals kingdom, Yesu akamchagua punda. Hana jina nzuri, beast of burden, anachapwa, ananyanyaswa, anaweza beba dairy meal aifikisha nyumbani, ipatiwe ng'ombe, abebe growers, ipelekewe kuku, yeye aende akajitafutie huku nyasi. Mungu akamtafuta huyo mnyama. Yule ambaye hakuwa dhamana sana, yule ambaye hakuwa na jina kubwa na background kubwa, hata hakuna mtu anatoka ng'ambo kuja kuona punda. Imagine mtu akilipa ndege tourist Akuje akae hoteli, alafu aanze kuzunguka Kenya akitafuta kuona punda. Ako hapo tu. Ni kama mimi tu na wewe. Hivi tu. Na huku kwenu ulizaliwa ukikuja. Unajua karibu ya kuja Nairobi, huyu alizaliwa wa Hodora, yule alizaliwa Mtonyora. Niulizie neighbor wewe kwa nyune kutanoka Nairobi. Unajua watu wa city, sisi wa Nakuru, nyinyi wa Kanairo, mnakaa hapa mkitisha watu ati mimi kwetu ni Buru. Si Buru. Niko na sermon inaitwa Nyumba versus Nyumbani. Mahali unaishi huku ni nyumba. Ukiaga ndio tutajua nyumbani. Tumeambiwa mazishi tutaenda Chinga, si ndio? Opposite Chiefs Camp. Kwa sababu kwa nyumba kajo haikuruhusu uzikwe hapo. Sawa sawa? Sa Mungu akakuchagua ukiwa na huko kwenu. Niulizie neighbor, kwanyu ni kwa gicagi? Kwenu ni wapi? Si confirm na yeye. Asikutishe hapa ati ni wa umo, na umoina. God chose us nameless people. Mimi nimezaliwa village inaitwa Getivia. By the time namaliza hii ibada hautakuwa ukikumbuka. Kwa sababu hata ilikuwa na mwalimu mmoja primary school alikuwa anatuambia Getivia is a forgotten island. I doubt it's even existing in our map. Huko ambao Mr. Kahora hakuona kama ina exist, nilizaliwa huko. And God chose you and I. Salimia punda mwenzako, mwambie Mungu alikuchagua hivyo huko. Hata mimi ningekuwa karibu wewe, salimia punda. Huyu ameniita punda. Tutaonana kwa chai ya vestry. May we carry Jesus. You get the point. We are the donkeys today carrying Jesus. Tumbebe tukienda kazini, tumbebe tukikuja kanisani, tumbebe tukiwa kwa barabara, kwa sababu punda alimbeba Yesu. Jambo la pili la huyo punda, makosa kubwa alifanya ni kuona watu wakivua maguo yao wanaitandika ati ya kanyange. Alafu wakikuja na hii matawi wanatandika kwa barabara. Saa punda alishida na malingo siku hiyo. Hata labda alikuwa na abia wanyama wengine. Me, I don't do mud. Mi sipitangi matope. I mean you can see red carpet. Hakujua si yeye anatandikiwa hiyo, ni the master. It's nothing about you. It's nothing about me. Ukiona hapa nikija hapa kuliga ati mimi ndiye pasi hapa ati nikuligie na nikuligie hii na makiingereza yangu na ni ya kukopa. I mean, kuna wanyama wengine kule angekuwa amechagua, akanichagua mimi, naliga nini? Si ndio hiyo? Bia neighbor, nyenyekea. It's all about the master. Okay, mwambie tena nyenyekea. It's nothing about you. Okay, msorore hivi, mwambie it's nothing about you. It's all about Christ. Sababu kuna watu wametutisha hapa ati without me hakuwezi endelea. I have a friend called Kariuki. Alikuwa ananiambia, Kirathi, ukiitwa, hebu niseme Bahati, ukatae kwenda kuhubiri, ati useme sitaenda, muone uria megwika. Ananiambia PCEA watakutana vestry, waseme Kirathi hakuji, mchungaji Gathairo tupe readings. Hapo tu. Ama wachukue mo youth yule chairman wetu pale, haraka haraka tupe readings na akuje hapa, na tukirudi vestry kwa comments, mwathani mahamwe na ithuĩ na tutikũĩ. Acha kututisha ati hautaiba kwaya ati iharibike, hapana. Ati hata hautaiba praise and worship, ati hautakuja PCMF. Jana niliambia wanaume tulishida na wao Nyeri, nikawaambia usipomtumikia Mungu nyinyi wote mwende kwa mlima, makanisa bado itajaa wanaume wengine. So it's nothing about you, it's nothing about me, it's about Christ. Kwa hivyo ukikutana na punda baadaye hapa umwambie wewe wacha maringo, there is nothing about you, it's about Christ. Kumbusha neighbor na injili inaendelea. Twaingia kwa ibada ya shukran na tunasema thanksgiving in difficult times, kumshukuru Mungu katika nyakati za ugumu. Na mahali tumeishi Kenya, mambo ni magumu. In fact, tumerudi mahali Wakati Alfred Mutua alikuwa government spokesman, akaleta slogan "I am proud to be Kenyan", kitu kama hiyo. Watu wa opposition wakaibadilisha, wakaleta ingine inasema "Najihurumia kuwa Mkenya". Nafikiria sasa mahali tuko tunajihurumia kuwa Wakenya. Tumekatwa almost everything, wale watu wa kuajiriwa. I understand now 40% ya payslip imeenda. Na hatuioni kwa barabara, bado tunakufa kwa maji na tuna hiyo mengine, na tunafanya fundraising ya hospitali na ya shule na nini. Na tutajihurumia hii Kenya mpaka Mungu atuokoe. In fact, 2027, I'm contemplating a brother in Christ to run for presidency. As many as of that opinion say aye, mniletee kura. Kenya ni gumu mahali tuko leo, lakini hapa hatuhami. Hii ndio yetu na Mungu atatubarikia hapa. Praise the Lord. Nafikiria ni kitabu cha Hosea kinasema hapo hapo tu mlikufia, in that valley of Aka I will create a door of hope. Hapo hapo tu mambo imeharibika, ndio Mungu anatengeneza mlango. Hapo ndio Mungu anatengenezea njia. Kwa hivyo ukiangalia mambo ambayo tunapitia, hauwezi mshukuru Mungu kwa sababu mambo ni mazito. Sijui nani haumii Kenya isipokuwa Kirathe ambaye ni billionaire in dollars. I mean, do I say? Kila mtu hii Kenya. Lakini tunamshukuru Mungu sio kwa sababu mambo yamekuwa rahisi. Jamaa anaitwa Ayubu alikuwa sonko. Ukirudi eda, hii ndio homework. Na hii homework uletee our senior hapa, Daktari Amak, na akupee EE, exceeding expectation. Najua kitabu ungepata hii umeanguka. Saa hii usipopata hii umeanguka. I give you a homework. Job chapter 1 verse 3. Uangalie hao kondoo wameandikwa hapo, mbuzi, punda, ng'ombe, fahari, farasi, ngamia, uandike hao wote, alafu uchukue estimate, saa hii mbuzi anatoka pesa ngapi on average, then you multiply with the numbers, you will find there Job was a billionaire. Job alikuwa jamaa ambaye amebarikiwa, alikuwa na mali. In fact, nafikiria ni mstari wa 3 au wa 4 wa Job chapter 1 ambao unaishia na kusema he was the greatest man in the East. The greatest. Kwa hivyo jamaa alikuwa tajiri mpaka kila mtu alikuwa anamjua. Jambo la pili, huyu jamaa alikuwa mcha Mungu. In God's description, Mungu ndiye alipeana CV ama ya introduction ya Ayubu ni nani, na anauliza shetani, umetoka wapi? Na uko Baha au umepita Eastlando, umekutana na Ayubu yule jamaa wangu ambaye ni mcha Mungu, he is holy, faithful, righteous and fears evil. Hiyo maneno, that description did not come from Job giving a testimony. It came from God describing Job. Niulizie neighbor, Mungu anakujua aje? No, that's a very serious question. You need to pause on it. Muulize tena, Mungu anakujua aje? Ama akiwa majuu kuna venye anaulizaga, Gai, ora no aturaga. Mpaka marafiki wakipita hivi anauliza, hamjaniletea yule ni aki amesubua watu kule chini. Kuna psychologist mmoja alituhubiria na siku moja aka make fun, akatuambia wakati mwingine ati kuna watu wanajipodoa, nimesema watu wanajipodoa to the extent prison worship ikiendelea, Mungu anaangalia chini, anaambia malaika, we kuja hapa Michael, huyu pande hii naona kama ni Agnes, unaona kama ni ndugu Kamau pande hii, huyo katikati ni nani? Sasa akiambiwa jina hata yeye mwenyewe anaitana Gai. Na ni Mungu anauliza mpaka yeye mwenyewe akiambiwa anasema Gai. Niulizie neighbor, Mungu anakujua namna gani? Anakujua aje? Akiambiwa aelezee wewe, akaelezea Ayubu. Lakini huyu Ayubu siku moja kwa ruhusa ambayo ilikuwa imepeanwa na Mungu kwa shetani, Ayubu akawa mgonjwa, akapoteza mali, vijana 7, wasichana 3, na finally akabakia na bibi. At least bibi hangeenda mbali, alikuwa wamekuja hapa before the Reverend Felix na Pauline, na akasema ukiwa mgonjwa tuko pamoja, wakati uko sawa tuko pamoja, ukisota tuko na wewe, watoga wathimuraga mashiringi tuko na wewe. So huyu alikuwa na some vows. Lakini siku moja ako na appointment na wakili mkubwa wa senior counsel, wale mnajua nchi hii, anataka kui mambo ya hii vows iangaliwe tena. Akakuja akakuta Ayubu amejipodoa vizuri, amejipanga na ile madoara hivi, kasimama bali kaundu uguo. That morning hakukuwa na sweetheart, biriganya birihoho, hakukuwa hiyo. Kasimama bali, Ayubu, if I were you, I would curse this God and die. Ayubu anamwangalia, anajua kwa chini, amekaa chini, jamaa alikuwa kwa majivu. Kamwangalia hivi akamwambia, nikwambie baby, wamama wajinga wanaongeaga hivyo, umeongea. Ayubu amepata hayo yote mpaka bibi yake hampatii mawaidha ya kupona, anampatia mawaidha ya kufa. I would curse this God and die. But after all that, Biblia inatuambia hivi, Job fell down and worshipped God. Praise the Lord. From a level of a rich, righteous, holy billionaire to now a person ambaye hawezi ishi kwa nyumba yake, ako nje pale mahali dustbin iko hapo kwa hiyo majivu, na ni mgonjwa, ako na uchungu na ni aliyedhoa mwili katika hiyo shida, na bibi ambaye alikuwa last hope amemwambia watukane Mungu. Job, instead of complaining, he fell down and worshipped God. Sijui ulifunga biashara namna gani Friday au jana jioni, na labda ulikuja ukilalamika na hauwezi mshukuru Mungu kwa sababu ya vile wiki imekuwa. Reflecting from Job, ni kuna uwezekano wewe mwenyewe na mimi tuanguke kwa magoti tumshukuru Mungu kwa sababu bado tuko uhai. Praise the Lord. Jambo la pili, shukrani ni uamuzi ambao unafanya, sio hisia. Thanksgiving is a decision, it's a choice, not a feeling. Unajua kuna venye unafiliki unasema, mimi sijisikii, hata kanisa nitawawatch online. Tunasikia mapasi wetu hawako, I mean, nasikia wameita mwingine hapo mweusi. Tamwangalia online. It's not about feeling. Thanksgiving is a choice. Ni wewe ukae chini, ufanye mkutano na wewe mwenyewe na useme nitamshukuru Mungu even in these difficult circumstances. Nasukumwa na masaa, kwa hivyo sitaingia sana. Jambo la tatu, shukran na sifa katika maumivu iko na nguvu zake za kipekee. Thanksgiving in pain is powerful. Ati wakati umesukumwa na ndoa, umesukumwa na biashara, umesukumwa na uchumi, unapelekwa pale mwisho. Hiyo ibada ya kumshukuru Mungu katika uchungu iko na nguvu zake za kipekee. Ibada yako ya ndani na shukrani ambayo inatoka kwenye moyo wako wakati uko na uchungu hutoka kwenye majeraha yako ya ndani kabisa. Imagine yesterday you owned hao wanyama wote, nyumba ndio hiyo ya ghorofa unaishi, magari ndio hayo, hauna. Now you can fall down and worship God for realizing it's neither about me, it's about God. Jambo la nne, shukrani hulinda moyo wako dhidi ya dhambi.
Thanksgiving protects us from sinning before God. Katika hiyo mambo yote Ayubu alipitia, one big testimony ambayo nimepata tu kwa Ayubu na kwa Yesu. In all those things, Job did not sin before God. Neither did he charge God as a sinner or an evil person. Unajua kuna wakati mwingine tunapata mashida kidogo kidogo, haukuji kanisa, haukuji district, hata unataka kutoroka ushirika. I mean, ni mambo tu imekukuba kidogo na unatoroka. Katika hayo yote Ayubu alipitia, hakutenda dhambi, hakumtukana Mungu, he remained faithful before God. Praise the Lord. Jambo la tano, shukrani huleta amani. Thanksgiving brings peace. Paulo akielezea amani ya Mungu, hata yeye mwenyewe na alikuwa msomi sana, hakuelewa vile angetuelezea hiyo amani ya Mungu inatoshana namna gani. Kwa hivyo katika maneno ya benediction anatuambia hivi, amani ya Mungu ipitayo fahamu zote. The peace of God that surpasses all understanding. Hebu nijaribu kuelezea hiyo fahamu, hiyo understanding. Unajua wewe kuna mambo mengi sana unajua. Kuna mambo mengi sana unaelewa. Kuna mambo mengi sana uko na ufahamu wake. We know a lot. Ukikaa tu hivi chini, mtu ambaye amesurvive Kanairo, unajua mengi. From crossing the road. Unakumbuka ile ya look left, look right, look left again, cross. Okay, tuambiane ukweli, mambo mengine tumeikuta Kanairo. Si ndio? Kule kwetu sasa mfuteti wa kwanyu waroraga ki gukira bara. So tunajua mengi, we understand a lot, we know much. Paulo akasema amani ya Mungu ipitayo ujuaji wako, ambayo inapita fahamu zote, inapita elimu zote, imepita mali, imepita fedha, amani. There is that peace of God. I have a sermon niliweka siku moja inauliza, what do you do when things are completely difficult? The response was, be cool, calm and collected. Cool, calm, collected. Wakati mkono inasikia kugonga mtu, irudishe. Wakati miguu inataka kukimbia, isimamishe. Wakati mdomo inasikia kufunguka, to give a peace of my mind, you hold your tongue. Tell your neighbor, cool, calm and collected. Wakati unasikia kuna kiuchungu huko ndani, may God give you that peace. Siku moja tulienda mahali kulikuwa na roadblock inaangalia watu na jamaa na harass watu. Mimi nikasimamisha gari bila kusimamishwa, nikaenda kando, nikaenda mpaka kwa yule mkubwa, nikamwambia mimi naenda mazishi, tulikuwa tumepotea njia, ni mimi wanagojea niende nikazikana. Unaweza nifungua njia nipite? That can only happen from a person who is cool, calm and collected. Unajua nilimsalimia aje? Ni mkubwa, ni a lady. Nilimwambia sasa mrembo. The greeting itself, I mean, I first appreciate she is beautiful. Ananiambia ni nini pastor? Gari yako iko wapi? Shida iko wapi? Nikamwambia hapana, pita haraka, enda kujia hiyo gari ya pastor nani amefungia? Cool, calm and collected. Wakati mwingine vitu vingine ni hizi tunajifinyilia bure, lakini ukiwa na hiyo amani ya Mungu, Mungu atatusaidia kupita twende pande ile ingine. Jambo la sita, shukrani hubadilisha mtazamo wako. Thanksgiving changes your focus. Focus from your problems to your great God. Nafikiri hapa ndio nitamalizia. Kushukuru Mungu kunafanya uache kuangazia mashida na matatizo yako, Unamwangazia Mungu. You focus on your God. Because it's nothing about your goodness. Hapa hakuna mtu mzuri, including Kirathe. Mungu angekuwa anatu, if God would judge us by what we have done this week. Wachana na 1977 hĩndĩ ĩrĩa wahonokire, this week, jera neighbor wiki hii. Mwĩre mehia maku ma wiki ĩno. If God was to deal with us with what we have done, from our attitude and perceptions, na watu umetukana ukiendesha gari, mtu wa piki akapita, shit. Maitana hiyo. Na ukampigia honi. Na ukiwatch news ukasikia tumepoteza another 6.5 billion. Na Kenya hatupotezagi millions or thousands. We only deal with billions. Sasa ukaanza matusi na ukatukanana ka, ni one time hii na nigua hejire. So hiyo yote dhambi zako za wiki hii, who amongst us would stand before God? Praise the Lord. So hatuko hapa ati kwa sababu ya vile tuko wazuri, hatuko wazuri. Kirathe si mzuri, ako na mashida yake na matatizo yake. Wewe nawe si mzuri, njĩra neighbor ndũrĩ mwega mũndũ. No, na niĩ ndirĩ mwega. Lakini we have a good God. And he deals with us because of his goodness. So as I come to the end, thank God, not because of how good you are, but because of how good he is. He's so good that this morning he woke up a gangster, supplied him with a heavy breakfast to get muscles to hold that gun again, awaiting for the day ambaye atamuokoa. Tumshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema. Sisi si watu wazuri hata kidogo. In fact, if you read one of the prophets says, all the good people are gone. You know, the scripture, nitatafuta kile iko Mika. All the good people are gone. All. Era neighbor, all. Iko kwa Biblia yako. So we are not thanking God because of how we are good. We are thanking him because of how he is good. Be in conclusion, we are not thanking God because of how our situations are good. We are thanking him because he is good. He will correct our bad situations and make them good in his own time. Praise the Lord. Kwa hivyo tuendelee kumshukuru Mungu kwa sababu katika kumshukuru atatupatia nguvu za kustahimili. Atatupatia amani katika mashida na matatizo, na atatupea neema ya kumshinda shetani. Mambo matatu ya mwisho. Kwa kumshukuru Mungu atatupatia nguvu za kustahimili. Kustahimili uchumi, kustahimili hiyo ndoa, kustahimili hiyo boma unakaa, kustahimili hiyo job, even that bad arrogant boss. Katika kumshukuru atatupatia nguvu ya kustahimili. Atatupatia nguvu, atatupatia amani ya kutulia na kupumzika ndani yake. Na atatupatia neema ya kushinda shetani, kushinda mauzito na maumivu na maovu ya dunia. May we prepare ourselves to always thank God in all situations. Paulo akasema in all situations. Hiyo all situations hata Paulo alikuwa amekipata. Mambo mengine, mabarua mengine alituandikia akiwa jela. Kwa hivyo ikiwa ashashikwa, amefungiwa huko, hakuna jambo hakuwa ameona, amepigwa, amefanywa mambo yote. That's why he's saying thank God in all situations. Even in jail, thank God in all situations. The other day I went to preach in prison and I found those gentlemen praising and worshiping God. Mpaka nikaambia yule tulikuwa naye, angalia hawa watu very deep in praise and worship, and then wakaingia maombi until I asked myself, guy, mwathani yothe ndirutĩrwo ndwarĩrwo St. Ninians matuĩke a praise and worship.
They are thanking God. They are in jail. Na sisi hapa tumejaribiwa kufukuzwa na watu wa praise and worship. Nitamrukia Bwana. Ngai, ora nĩ njuĩrĩ aracenjirie. May God help us to thank him in all situations. In the name of God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.